Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Viongozi wote wa kiserikali, wa vyama vya siasa, waheshimiwa wabunge, sekta ya habari, makampuni ya IPP, mabalozi mbalimbali, sekta binafsi na hasa wafanyabiashara na Watanzania wote, tupeane pole sote kwa msiba huu mkubwa wa ndugu yetu Reginald Mengi. Naweza nikasema sio mara nyingi maneno kutosheleza au kutoa tafsiri sahihi ya hisia au uelewa wa mwanadamu. Maneno sio mara nyingi yaweze kutoa tafsiri sahihi ya hisia au uelewa wa mwanadamu. Tuna historia ndefu sana ya Dr. Mengi. Mimi nitasema kwa kifupi sana, na hasa historia yake ya hivi karibuni ya mwaka huu 2019. Japo namfahamu Dr. Mengi kwa zaidi ya miaka 28 iliyopita. Ilimpendeza sana Dr. Mengi mwaka huu kwa hasa miezi mitatu, mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, kunishirikisha mambo yake kwa ukaribu. Na Jacqueline shemeji yangu, uliona mara kwa mara baba akiniita nyumbani tukizungumza. Tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka huu, siku ya Ijumaa, tuliposhiriki naye kwenye ufunguzi wa shule ya St. Pammachius Inclusive Secondary kule mkoani Kilimanjaro, tukiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa mgeni rasmi na Baba Askofu Isaac Amani, Dr. Mengi alitoa mchango wake kwa mara ya pili wa kujenga ile shule ambayo kwa kiasi kikubwa itasaidia watu wenye ulemavu. Alipotamka mchango wake, watu wakaguna. Walipoguna akasema, mchango ninaotoa hautoki kwangu, mimi ni bomba la Mwenyezi Mungu tu. Nasema haitoki kwangu, mimi ni bomba, akarudia, la Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu ameamua vipitie kwangu, kwa hivyo msishangae. Aliyasema tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka huu, siku ya Ijumaa, kule mkoani Kilimanjaro. Tukajiuliza na kutafakari kwa makini sana, na nilibahatika kurudi naye kwenye ndege moja, tukazungumza mengi. Kwenye mazungumzo yake kwamba mimi ni bomba la Mwenyezi Mungu, alitoa tafsiri ndefu sana, na hasa kwenye kitabu chake cha I Can, I Must, I Will, na akanishia kimeshatafsiriwa kwa Kiswahili, na akaomba nikisome kabla hakijachapishwa kwa Kiswahili, tukiwa na wasaidizi wake. Tarehe 17 akaamua kuniita na kunishirikisha ya mwezi wa tatu kwenye siku ya chakula cha mchana na watu wenye ulemavu, ile tarehe 17 ya mwezi wa tatu, siku ya Jumapili, pale Diamond Jubilee. Akamwambia rafiki yangu na shemeji yangu Shimi kwamba uhakikishe unapeleka fulana kwa Mbatia ashiriki.
Na akanishirikisha kutoa tuzo ya mwanasiasa bora ya watu wenye ulemavu, ambao wanasiasa bora walioshinda siku hiyo alikuwa Mheshimiwa Amina Mollel, mbunge anayewakilisha watu wenye ulemavu, pamoja na naibu katibu mkuu Dr. Amoni Mpanju, tukiwa na makamu wa rais. Siku ile Dr. Mengi alisema, na nukuu maneno yake akiwa amelala hapa, kwamba wengi wetu ni walemavu, tunatofautiana tu aina ya ulemavu. Kuna wengine wenye ulemavu wa viungo vinaonekana, kuna wengine wenye ulemavu wa kiroho, kuna wengine wenye ulemavu wa kifikra na hasa umaskini wa fikra. Na bahati nzuri tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa kijana wake Paul Makonda na muona pale, tulikuwa wote tarehe 17 ya mwezi wa tatu. Mimi kabla sijatoa tuzo nilimwambia na ningependa kurudia kwamba Dr. Mengi umekuwa kielelezo sahihi cha kulinda, cha kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watu wenye ulemavu. Kulinda, kutetea na kudumisha heshima, utu, heshima na haki msingi za watu wenye ulemavu. Na nikatoa rai kwa makamu wa rais kwamba taasisi ya Reginald Mengi ya watu wenye ulemavu, serikali ione umuhimu wake, taifa lione umuhimu wake, ili taasisi hii imarike, ikue kwa ajili ya ndugu zetu wenye ulemavu. Naomba nitoe rai wakati huu tunaomboleza Reginald Mengi, nitoe rai kwa wafanyabiashara wenzake na hasa sekta binafsi, nitoe rai kwa serikali yetu na Watanzania wote. Sekta binafsi imesema mambo mazito sana hapa. Naomba sekta binafsi mratibu siku ya kukutana sote, na tuiombe serikali tukutane ili tuimarishe taasisi hii. Ndio namna bora ya kumuenzi na kumuishi ndugu yetu na mchango wake uweze kuendelea kuishi Dr. Reginald Mengi. Chonde chonde. Na nakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku ile tulikuomba hata na wewe ufanye shughuli kama anafanya Mzee Mengi na ukakiri. Basi tushirikiane sote ili tumwenzi Dr. Reginald Mengi. Ya tatu na ya mwisho nisiwachoshe, Dr. Mengi alinishirikisha, na hili ni kwa TCD ambayo ni kituo cha Demokrasia Tanzania. Wanachama wake ni vile vyama vilivyo na uwakilishi bungeni na vile vyama ambavyo havina uwakilishi bungeni ni wanachama washiriki. Alizungumzia maridhiano, akasisitiza sana maridhiano. Tarehe 20 ya mwezi wa tatu, ilikuwa siku ya Jumatano, ofisini kwake Haidari Plaza, kuhusu maridhiano, namna gani mtaimarisha maridhiano Tanzania ili uchaguzi ujao tusimwage damu. Baada ya kuzungumza kwa zaidi ya, akaita na wasaidizi wake wakina Victor, Doctor, mwanasheria wake, kwenye mazungumzo tuliozungumza, akasema na akasisitiza maisha yako kwenye ulimi wa binadamu. Maisha yako kwenye ulimi wa binadamu. Akaendelea kusisitiza, tukitumia vizuri ndimi zetu, na hasa sisi wanasiasa, Tanzania itakuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Maisha yako kwenye ndimi zetu. Wanasiasa tuliojumuika hapa na Watanzania wote tunaoomboleza msiba huu, Tumkumbuke Dr. Regnald Mengi kwamba maisha yako kwenye ndimi zetu. Tukitumia ndimi zetu vizuri, Tanzania itakuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Tuondoe ego zetu, tuondoe kila aina ya jeuri zetu, tujiondoe kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, tuwe wanyenyekevu kama Regnald Mengi. Na alisema sifa ya mtu yeyote mwenye kutaka heshima ni kuwa mnyenyekevu, na kweli Regnald Mengi alikuwa mnyenyekevu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.